Na miongoni mwa yale tuliokuandalia, hatua ya kufutwa kazi kwa mkurugenzi wa halmashauri ya bandari nchini Tanzania Deusdedit Kakoko yaleta picha gani ya uongozi mpya?
Kwa hili ambalo limeanza na Injinia Kakoko kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, tutegemee kwamba unaweza kuwa ni mwendelezo, kwamba baadaye yanaweza yakafanyika mengine yanayofanana na haya.
Mapigano kati ya magaidi wa kundi linalojiita Dola la Kiislamu na wanajeshi wa Msumbiji yaingia siku ya saba, na idadi ya waliokufa katika ukandamizaji wa jeshi la Myanmar dhidi ya waandamanaji yapita watu 500. Msikilizaji, tunaheshimu maoni yako na unaweza kuwasiliana nasi kwa kututumia ujumbe mfupi kwa ukurasa wetu wa Facebook. Tafuta tu DW Kiswahili uweze kujiunga nasi. Na moja kwa moja naanza na habari kwamba Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan juzi alitangaza kumsimamisha kazi mkurugenzi wa mamlaka ya bandari nchini Tanzania Deusdedit Kakoko ili kupisha uchunguzi wa madai ya ubadhirifu mkubwa wa pesa bandarini humo na kuitaka taasisi ya kupambana na rushwa TAKUKURU ifanye kazi yake. Siku iliyofuata taasisi hiyo ilitangaza kumshikilia Bwana Kakoko kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kupata picha kamili ya hatua hiyo, nimezungumza na Malisa Godlisten, mchambuzi wa masuala nchini Tanzania, na kwanza anatupa mtazamo wake kuhusu hatua hiyo dhidi ya Kakoko.
Sio jambo jipya lakini ni jipya kwa maana ya serikali iliyokuwepo. Lakini kwenye serikali zilizotangulia, wakati wa Mheshimiwa Kikwete, wakati wa Mkapa, tumewahi kuona viongozi wa taasisi kubwa tu wakipelekwa mahakamani kwa tuhuma za ubadhirifu. Lakini kwenye serikali ya Mheshimiwa Magufuli marehemu, tuliaminishwa kwamba ilikuwa ni serikali ya watakatifu. Kwa hiyo hatukuwahi kudhani kama kwa namna ambavyo marehemu Magufuli mwenyewe alivyokuwa akielezea serikali yake na alivyokuwa akiongea kwa ukali kukemea watendaji, hatukuwahi kufikiri kama unaweza ukafanyika ubadhirifu wa kiwango kama hiki ambacho kimetokea. Kwa mazingira haya ya siasa ambayo tulikuwa tumejengewa kwa miaka 6, hili jambo la Kakoko lililotokea ni jipya.
Na tuseme taasisi hiyo haikuwa na ufahamu wa kinachoendelea mpaka ishtuliwe na rais.
Mimi binafsi nimewahi kupata malalamiko ya Injinia Kakoko kabla hata Mheshimiwa Magufuli hajafariki dunia, na nimewahi kuandika pia kwamba Mheshimiwa Kakoko ambaye amekuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari analalamikiwa hata na watendaji wenzie ndani ya bandari. Kwa malalamiko hayakuwa mapya, ni malalamiko ya muda mrefu, lakini pengine hayakuchukuliwa hatua kwa sababu ambazo sisi tunaweza tusizijue. Lakini baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Mheshimiwa Kakoko alikuwa ni mtu wa karibu sana na Mheshimiwa Rais Magufuli. Kwa hiyo pengine hiyo inaweza kuwa ni sababu ya tuhuma zake kutokuchunguzwa.
Sasa mchakato huo wa uchunguzi kwa kawaida huchukua muda gani?
Inategemea sasa na mashtaka ambayo yatapatikana, kwa sababu hatua ya awali TAKUKURU watafanya uchunguzi. Baada ya hapo TAKUKURU wata establish makosa. Kwa hiyo anaweza kukutwa na makosa zaidi ya moja. Baada ya hapo wanapeleka polisi. Polisi sasa kitengo cha upelelezi wa makosa ya jinai, wao ndio wataanza upelelezi wa kosa moja baada ya jingine. Kwa hiyo hiki ambacho tumeelezwa ni picha ya ujumla tu, lakini ndani ya hiyo picha ya ujumla kuna makosa mengi. Kuna kugushi nyaraka ni kosa la kisheria, kufanya ubadhirifu ni kosa la kisheria linajitegemea, kutumia vibaya ofisi ya umma ni kosa jingine. Kwa hiyo pengine kupitia hii picha tuliopewa ujumla, anaweza kukutwa hata na makosa zaidi ya 10. Sasa kila kosa likianza kufanyiwa uchunguzi, pengine muda unaweza kuwa mrefu kidogo.
Na sasa tunaona huu ni mwendelezo wa hatua kama hizo kutoka kwa taasisi hiyo, ama?
Kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ameanza kazi, pengine tutegemee mengi makubwa zaidi, kwa sababu Injinia Kakoko sio mtu wa kwanza kulalamikiwa. Wako wengi wamewahi kulalamikiwa kwa matumizi mabaya ya ofisi, kunyanyasa watu, kufanya ubadhirifu wa fedha. Kuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari analalamikiwa hata na watendaji wenzie ndani ya bandari. Kwa malalamiko hayakuwa mapya, ni malalamiko ya muda mrefu, lakini pengine hayakuchukuliwa hatua kwa sababu ambazo sisi tunaweza tusizijue. Lakini baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Mheshimiwa Kakoko alikuwa ni mtu wa karibu sana na Mheshimiwa Rais Magufuli. Kwa hiyo pengine hiyo inaweza kuwa ni sababu ya tuhuma zake kutokuchunguzwa.
Sasa mchakato huo wa uchunguzi kwa kawaida huchukua muda gani?
Inategemea sasa na mashtaka ambayo yatapatikana, kwa sababu hatua ya awali TAKUKURU watafanya uchunguzi. Baada ya hapo TAKUKURU wata establish makosa. Kwa hiyo anaweza kukutwa na makosa zaidi ya moja. Baada ya hapo wanapeleka polisi. Polisi sasa kitengo cha upelelezi wa makosa ya jinai, wao ndio wataanza Anza upelelezi wa kosa moja baada ya jingine. Kwa hiyo hiki ambacho tumeelezwa ni picha ya ujumla tu, lakini ndani ya hiyo picha ya ujumla kuna makosa mengi. Kuna kugushi nyaraka ni kosa la kisheria, kufanya ubadhirifu ni kosa la kisheria linajitegemea, kutumia vibaya ofisi ya umma ni kosa jingine. Kwa hiyo pengine kupitia hii picha tuliopewa ujumla, anaweza kukutwa hata na makosa zaidi ya 10. Sasa kila kosa likianza kufanyiwa uchunguzi, pengine muda unaweza kuwa mrefu kidogo.
Na sasa tunaona huu ni mwendelezo wa hatua kama hizo kutoka kwa taasisi hiyo, ama?
Kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ameanza kazi, pengine tutegemee mengi makubwa zaidi, kwa sababu Injinia Kakoko sio mtu wa kwanza kulalamikiwa. Wako wengi wamewahi kulalamikiwa kwa matumizi mabaya ya ofisi, kunyanyasa watu, kufanya ubadhirifu wa fedha za umma, lakini hawakuchukuliwa hatua kabisa. Sasa kwa hili ambalo limeanza na Injinia Kakoko kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, tutegemee kwamba unaweza kuwa ni mwendelezo, kwamba baadaye yanaweza yakafanyika mengine yanayofanana na haya.
Nam, huyo alikuwa ni Malisa Godlisten, mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Tanzania. Mapigano kati ya magaidi wa kundi linalojiita Dola la Kiislamu na wanajeshi wa Msumbiji yameingia siku ya saba, ambapo wapiganaji hao wakiwa wameutoa mji wa pwani wa kimkakati kaskazini mwa nchi hiyo. Wakati hayo yakiendelea, Ureno imesema itapeleka wanajeshi nchini humo mapema mwezi Aprili baada ya wanamgambo wenye itikadi kali kushambulia mji wa Palma. Zaidi na Saleh Mwanamilongo.
Wanajeshi hao wa Ureno watakuwa na jukumu la kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Msumbiji. Hayo ni kwa mujibu wa shirika la habari la Lusa ambalo limenukuu chanzo kutoka Wizara ya Ulinzi. Shirika hilo la habari la Ureno limesema makubaliano ya pande hizo mbili yanahusu kikosi maalum cha Ureno cha wanajeshi 60 watakaopelekwa Msumbiji. Wanamgambo hao wanaodai kuwa na mafungamano na kundi la kigaidi linalojiita Dola la Kiislamu waliushambulia mji wa bandari wa Palma Jumatano iliyopita. Waliharibu majengo na kuwaua raia wengine kwa kuwakata vichwa. Watu walionusurika walikimbilia kwenye mji jirani wa Mueda na kwenye mji mkuu wa jimbo hilo Pemba. Mkurugenzi wa kampuni binafsi ya usalama DAG Max Dick amesema mapigano yaliyoanza Jumatano wiki iliyopita bado yanaendelea. Kadhalika, duru zimearifu kwamba maelfu ya wakazi wa Palma bado wamekwama katika mji huo, wakihangaika kutafuta njia ya kuondoka kutoka kwenye mji huo unaoshikiliwa na wapiganaji hao. Wengi wamekimbilia msituni kuelekea eneo la kaskazini kwenye mpaka na nchi jirani ya Tanzania. Mamia wengine walielekea kwenye ziwa la Afungi, eneo ambako kunazalishwa gesi na kampuni ya Ufaransa ya Total. Mashirika ya misaada yameelezea wasiwasi wao kuhusu hali ya raia wa Palma, mji ambao mawasiliano yamekuwa magumu. Mjini Pemba, wafanyakazi wa mashirika ya misaada wamekuwa wakipokea wakimbizi. Padre Kiwiri Fonseca aliyoko kwenye mji wa Pemba amesema wengi ya wakimbizi wamekuja na majeruhi na walifichama kwa zaidi ya siku 4 na hawana chakula. Manusura wamekuwa wakiwatafuta ndugu zao ambao wamepotea. Toka kuanza kwa machafuko hayo, watu 700,000 wameyahama makazi yao. Shambulizi la Palma ndio kubwa toka kundi hilo la wanamgambo kuanza mashambulizi kwenye eneo hilo la kaskazini mwa Msumbiji mwaka 2017. Zaidi ya watu 2600, nusu wakiwa raia, wameuliwa kwenye mashambulizi ya wanamgambo hao wenye mafungamano na Dola la Kiislamu. Umoja wa Mataifa umeelezea kwamba mapigano ya hapa na pale yalishuhudiwa asubuhi ya leo Jumanne kwenye mji huo wa Palma. Jana kundi linalojiita Dola la Kiislamu limedai kuwa wapiganaji wake ndio wamehusika na mashambulizi katika mji wa Palma.
Ni ripoti yake Saleh Mwanamilongo, asante sana. Idadi ya waliokufa katika ukandamizaji wa jeshi la Myanmar dhidi ya waandamanaji imepita watu 500, wakati makundi ya waasi wenye silaha leo Jumanne wakitishia kulipiza kisasi iwapo umwagaji damu hautasitishwa. Zaidi anasimulia Saumu Njama.
Viongozi wa dunia wanaendelea kukosoa kampeni ya jeshi dhidi ya wanaharakati wanaopinga mapinduzi na kutaka kurejeshwa kwa serikali iliyochaguliwa pamoja na kutaka kuachiliwa kwa kiongozi wa raia Aung San Suu Kyi. Marekani imesitisha makubaliano ya kibiashara na Myanmar na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa Umoja wa Ulimwengu kushinikiza jeshi baada ya waandamanaji zaidi kuuawa. Wakati huo huo, makundi matatu ya waasi wa kikabila yamelaani ukandamizaji huo na kutishia kujiunga pamoja na waandamanaji iwapo wanajeshi wataanzisha tena vurugu. Makundi hayo ya Ta'ang National Liberty Army, Myanmar Nationalities Democratic Alliance Army na Arakan Army yameungana na kutoa tamko la pamoja dhidi ya utawala wa jeshi. Debbie Stothard, mwanaharakati wa shirikisho la kimataifa la haki za binadamu FIDH, ameonya kuwa kuungana kwa makundi haya kunaweza kuibua vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Takriban watu 3,000 wamekimbia Myanmar kupitia msituni kutafuta usalama katika mpaka wa Thailand, lakini wanaharakati wameiambia AFP kuwa mamlaka ya Thailand imewafukuza wakimbizi hao kwa madai ya kuwazuia viongozi wa Umoja wa Mataifa katika kambi hiyo. Hata hivyo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Thailand, Tanee Sangrat, amesisitiza kuwa ripoti ya kuwafukuza wakimbizi hao siyo sahihi. Rais Joe Biden hapo jana alitangaza kuwa mkataba wa mfumo wa biashara wa uwekezaji wa mwaka 2013 ambao haukuwa umekamilika, ambao ni msingi wa kukuza biashara, utasimamishwa hadi demokrasia itakaporejeshwa Myanmar. Vyanzo vya kidiplomasia vimedokeza kuwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa litakutana kesho Jumatano kujadili hali hiyo baada ya Uingereza kutaka mazungumzo ya dharura. Ufaransa imelaani vurugu hizo na China imejumuika katika kupaza sauti na kutoa wito kwa pande zinazozozana kusitisha vurugu. Urusi imesema ina wasiwasi sana juu ya kuongezeka kwa majeruhi miongoni mwa raia licha ya kukiri kwamba ilikuwa ikiunda uhusiano na mamlaka ya jeshi. Marekani, Uingereza na Umoja wa Ulaya wameweka vikwazo kwa kujibu mapinduzi na ukandamizaji, lakini hadi sasa shinikizo la kidiplomasia halijawashawishi majenerali kusitisha vurugu hizo.
DW tunavuma kwa kishindo.